Hali ya taharuki ilitanda katika kijiji cha Kahiro, kaunti ya Kirinyaga, huku jamaa na marafiki wakiomboleza kifo cha Esther Wambui Muthike mwenye umri wa miaka 60. Kifo cha Esther kiliwaacha wengi mtaani humu vinywa wazi baada ya mwili wake kupatikana katika kichaka hiki. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu eneo hilo Joseph Murithi anasema kuwa washukiwa hao huenda walitaka tu kumtoa Esther uhai baada ya kukosa kumibia bidhaa alizobeba pamoja na pesa alizotoka nazo soko la Kaharo.
Aliuawa jana usiku akielekea nyumbani, na pale ameuawa ni kama mita 500 kwenda kwake nyumbani. Kuna pesa ambazo ziko kwa mfuko yake, hakuna kitu aliibiwa.
Nikapigiwa nikaambiwa sister yangu ameuawa. Nikachukua miguu nikakuja nikakuta ameuawa kwa kahawa.
Kamanda wa polisi Wandia vilevile amewataka wakazi walio na taarifa zozote kuhusu mauaji hayo kuripoti katika kituo cha polisi ili kurahisisha uchunguzi. Mwili wa marehemu ulisafirishwa hadi makafani hospitali ya Kerugoya huku uchunguzi ukianza.
Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa askari, alikuwa ameuliwa kwa kahawa. Leo sasa ni mama ameuliwa kwa shamba. Mimi nataka kusema ile mambo inatendeka katika area ya Kirinyaga si mambo mazuri.
Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, mwili wa mfanyikazi wa seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale ulipatikana na majeraha ya kudungwa katika boma la seneta huyo. Mwathiriwa huyo Kizito Moya anasemekana kuwa huenda aliuawa na fahali zizini baada ya kufika humo akiwa amelewa.
Imempatia multiple injuries kwa kichwa, kwa shingo, kwa mgongo na kwa tumbo, na tumempata leo asubuhi kama amepoteza maisha yake. Jana nilimlipa mshahara. Inaonekana katika ile nguvu ya kuwa na pesa alienda mahala penye wanaume hukaa jioni, na kwa sababu anapenda sana Inasio, pengine aliamua kwamba kabla hajaenda kulala hajamuone.
Visa hivi vya vifo bado vinaendelea kushuhudiwa huku makundi ya haki za kibinadamu ya kina mama pamoja na Wakenya wa matabaka mbalimbali wakipinga vikali mauaji ya hivi karibuni ya kina mama. Visa hivi vya kiholela vimeibua mjadala mtandaoni huku wengi wakitaka maafisa usalama kuingilia kati na kusitisha vifo hivyo.
Tumejiunga na wamama kwa sababu we want to say no to women killing. Wamesema women ni jamii, ukiua wanawake hakuna dunia.
Lameck Agutu, Runinga K24, Nairobi.